Nilikuwa naangalia hili jina hapa kwamba mwakani Mungu akikujalia uwe Alhaji, kwa sababu huwezi ukatualika kwenye jambo kubwa hili na jina likawa Mr. Majid. Hapana, inabidi awe Alhaji. Lakini Mufti na Shehe mkuu wetu, mimi nafarijika kwa hiki ambacho ndugu yetu na kaka yetu mtendaji wa benki ya CRDB amekifanya kwetu. Mimi tangu nimebadilisha jina hili kuitwa Bakari, kwenye siku ya kwanza kabisa ile ya funga ilipofika kama saa 9 au saa 8, Mheshimiwa Mufti, niliona moyo unadundia kwenye kisogo huku kwa sababu ya saumu. Kuna muda nikawa natamani ningetoa baragashia ili niendelee na yangu niliyokuwa nayo, lakini nikasema hapana. Nilishabatizwa jina hili la Bakari na lazima siku zote ziishe kama ambavyo nilikusudia. Kwa hiyo Shehe Mkuu, sisi tunakuahidi kwamba tutaendelea kuwa na ninyi wakati wote, lakini zaidi pia kwa hiki ambacho benki ya CRDB wamefanya, wametoa sadaka kubwa sana kwetu, na sisi tuonyeshe moyo huo huo wa sadaka kwao kwa kuwaambia pia waumini wetu kwamba benki ya CRDB inaweza kuwa faraja kwao.
Kwanza nimpongeze na kumshukuru ndugu yangu Abdul Majid Nsekela kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuweza kukusanya umati huu kwa ajili ya kuja kufuturu. Hili ni jambo ambalo linajenga mapenzi na linajenga umoja na mshikamano na linafanya watu kuwa wamoja. Na lililo zuri zaidi, hatukufuturu Waislamu peke yetu, kuna na wasiokuwa Waislamu lakini ni wenzetu, tumefuturu nao, kwa sababu Uislamu ni dini inaunganisha jamii. Nimshukuru sana, nimpongeze Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa CRDB, na ulilolifanya ni yale aliyozungumza Mtume. Mtume anasema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, yani anayemfunguza aliyefunga anapata malipo kama yale anayoyapata yule aliyefunga, bila yule aliyefunga kupungukiwa chochote. Yani kule kupata kwake mathawabu hakumnyang'anyi thawabu yule aliyefunga. Kwa hiyo malipo makubwa unayoyapata, moja ni kubarikiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha ya hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kuwa na moyo kama huu wa kutuita mara kwa mara na kuweza kutuunganisha kama ndugu. Jambo jingine, umetufanya sisi tuweze kujuana na kupendana, jambo ambalo labda ingechukua miaka mingi kuja kukutana kama hivi na kujuana. Hili nalo umejenga jambo kubwa sana katika jamii yetu. Mwisho, bila kupoteza muda, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iftari hii kuwa ya baraka na kheri, na atuondoshee makero na mabalaa, na atuondoshee hasadi katika nyoyo zetu, atuondoshee unafiki katika nyoyo zetu, pia atuepushe na fitna baina yetu, na atupe baraka na mafanikio katika mambo yetu. Na Mwenyezi Mungu ajalie benki hii ya CRDB chini ya uongozi wa Mheshimiwa Abdul Majid Nsekela, Mwenyezi Mungu azidi kuipa baraka zaidi na iendelee kuwahudumia wananchi kwa weledi na wapate kufaidika wananchi wa nchi hii, bila kusahau katika magawio yenu kuisahau BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA.
Ambao Waislamu wote duniani wako kwenye funga, lakini mwezi ambao unatukumbusha kuwa na upendo, Karibu na kumcha Mungu siku zote. Iftari hii ya leo tuliandaa kama familia ni katika sehemu ya shukurani, kukaribisha kuwa karibu nasi na kumshukuru Allah kwa mambo mema anayotendea. Lakini kuja kwenu ndio kumetufanya sisi kama familia tufarijike sana, maana tunapokuwa pamoja kwenye iftari tunapata dua njema kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nichukue fursa hii kwa niaba ya familia yangu niwashukuru sana, na ningependa kutambua mzee wangu Mzee Mwaibura, nimemuona, na mama Mwaibura kama mama zangu na babangu, wakwe zangu. Naomba nanyi nitambue uwepo wenu kipekee. Tunafahamu muda wetu ni mchache, tunatakiwa tuwahi kuswali na kuwahi tarawih, lakini leo tuna mashehe wengi, lakini ni uzuri kabisa tunaye mufti. Lakini jambo lingine zuri ni kwamba leo hii tunaye Sheikh Abubakar. Sheikh Abubakari wote mnamfahamu, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wengi mnamfahamu, anaitwa Sheikh Abubakari, ndio jina lake alilojipa, na mufti alishambariki. Sasa kwa sababu leo sio siku ya hotuba, mimi nikuja kutoa shukrani za dhati. Nawashukuru sana sana sana. Ninachoweza kusema ni aombea funga njema mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kila mnaloomba Mwenyezi Mungu awatimizie.